Afanyeje?
Apepewe. Yeah.
Ilikuwa hapo apepewe.
Yeah.
Inachoka Wana Simba hao.
Kabisa. Kwa raha zetu.
Hongereni kwanza. Umetazamaje mpira wa leo?
Mchezo ulikuwa mgumu sana, pressure hadi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila tunamshukuru Mungu tumeweza kupata alama 3. Yeah.
Unafikiri sehemu gani ilikuwa ngumu zaidi leo hii?
Yeah, ilikuwa ngumu sana sababu Pamba amekuja amejipanga zaidi kuliko tulivyotarajia. Lakini pia tumpongeze Libasse Gueye goli lake la ushindi lilopelekea sisi kupata alama 3, haikuwa rahisi, kajituma. Yeah.
Kipindi cha kwanza mnaongoza, mnakuja mnarudishwa. Kilikujia nini kichwani?
Pressure. Ila ni makosa kidogo ya walinzi wetu pale, ndio maana tukawa wameimba kidogo, lakini tunashukuru Mungu amekuja amesawazisha makosa yao.
Akasema au sare nyingine hii hapa.
Kwa sare sikufikiria kwa sababu najua ubora wa timu yetu. Ni kwa mechi na nafasi tuliyopo ilikuwa sio rahisi kusubiri sare. Nilijua tutashinda lakini sio rahisi. Yeah.
Shabiki mkubwa wa Clatous Chota Chama, lazima tuzungumze kila nikikutana nalo hili swali. Unamwona Chama yule ambaye bado yupo kwenye ubora wake?
Yeah, kweli Chama yupo kwenye ubora wake. Some mistake hizo ndogo ndogo zinakuwa zinatokea tu hapo.
Amekuja kubadilisha kipindi cha pili dakika za jioni. Hii inaonyesha wazi kwamba kwa namna gani labda Simba au Simba ni Chama.
Yeah, kweli. Mimi nafikiri pia hapo amebadilisha mchezo, pia kocha amejaribu kumpumzisha sababu tuna mechi bado za muhimu mbele yetu zinafuata. Kwa hiyo anajaribu kumpa mapumziko kidogo ya relax.
Naye wanakuambia mnaoga mjini hamuendi.
Tutaonana huko huko mechi ya mwisho tutajua mjini tunaenda hatuendi. Bado hatujakata tamaa.
Hamkati tamaa na mnaongoza bao mbili.
Bado.
Alama mbili.
Bado hatujakata tamaa.
Nini kinafanya msikate tamaa?
Mpira unadunda kila siku, wao wanacheza, sisi tunacheza. Kwa hiyo bado ligi haijaisha.
Haijaisha mpaka
iishe.
Wana Simba mmeamua?
Yeah, tumeamua.
Huu unaofuata sasa Mbeya.
Yeah.
Mbeya pagumu.
Tunajua hilo.
Mmejipangaje sasa kama mashabiki kuhakikisha kwamba mnakwenda kuhakikisha timu yenu inaondoka na ushindi?
Tumejipanga vizuri, pia Mbeya nao nadhani wapo kwenye nafasi ya kushuka, kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu na wanajaribu kujipambania hata playoff huko.
Nimesikia wana Simba mnaongea kwamba mnachezewa mechi zenu.
Wewe mwenyewe si umeona ndugu yangu.
Umeona nini?
Refa leo yule leo alikuwa anatunyonga sana yani, kama katumwa. Yeah.
Kwamba Pamba na wao walikuwa bora.
Pamba alikuwa bora, refa pia leo alikuja matokeo yake kama fulani hivi mfukoni. Ametunyonga sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.